Tuna mapungufu makubwa katika utekelezaji wa ibada ya hija katika jamii yetu. Jamii ya Watanzania hatujaipa hija nafasi inayostahiki. Kila mtu mwenye uwezo anajipa tamaa ya umri mkubwa kwamba atafanya hilo jambo katika wakati wa mwisho wa uhai wake. Tunawashindikiza wenzetu na tunawaona wana mapungufu katika jambo hili, basi tuna la kufanya isipokuwa sisi letu tunamwombea dua tu, lakini wanakwenda vibaya, wanaondoka katika dunia hii na uwezo wanao, akawa hakutekeleza ibada ya hija, anakwenda vibaya, anarejea vibaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasaha alizotupa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, ishini katika dunia, muogopeni Mwenyezi Mungu kama anavyostahiki, wala msiondoke katika dunia ila katika hali ya unyenyekevu. Mtu Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa mali, ameishi katika dunia hii mpaka saa ya kurejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, hakutekeleza ibada ya hija, anarejea vibaya. Tahadhari kama hizi yapasa tuzichukue sana. Tazameni mara moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anataka kumsalia mmoja katika masahaba zake, akauliza, aw ma'ahu dainun, huyu bwana ana deni? Watu wakasema dinarani, dinari mbili anadaiwa huyu. Mtume akasema sallu li sahibikum, huyu ana tatizo, msalieni mwenzenu. Mpaka watu wakachukua dhamana ya deni lile, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalia. Nini tufunze hadithi ile? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwamba anatazama salatul janaza, lakini anatazama mustakbali wa huyu mtu, anarejea vipi kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na sisi tunawajibika kupata nasaha za Mola wetu subhanahu wa ta'ala, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika kukumbusha kutawafaisha Waislamu. Tuna vijana wetu, tuna ndugu zetu, tuna majirani zetu, tuna Waislamu wenzetu, uwezo wanao, lakini wanafanya kuakhirisha ibada ya hija kwa kujipa tamaa kwamba watatekeleza jambo hili katika sehemu ya mwisho ya umri wao. Bakhti Mwenyezi Mungu akiwazindua na hilo likifanikiwa katika sehemu ya maisha yao ni kheri, lakini wakirejea hili jambo halijafanyika, tujue kwamba wanarejea katika hali iliyokuwa si nzuri. Na hata kama wanavyosema wanazuoni wetu, na hata kama watafanya wengine kwa ajili yake, hii bado haitaziba pengo la alaka yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala.